Sidhani kama itafika mahali mtumie nguvu kubwa au tukosoane ndani kwa ajili ya kazi ya kujitolea. Tutakosea sana. Tutakosea wenyewe, tutamkosea Mungu.
Si kweli kwamba hii kazi ni ya kujitolea. Yaani wale wanazungumza maneno haya kutupumbaza. Na mimi nimeliona hili, ndio maana nimetaka kuwa mwenyekiti. Wewe Bwana Mpandila, kupitia jumuiya hii umepata ubalozi wa benki ya NMB. Lakini kupitia jumuiya hii Chelsea amepata ubalozi wa benki ya NBC. Na katika jumuiya hii wamepata mamikopo billions of shilling bila dhamana kubwa kwa sababu ya jina la JWK. Kwa hiyo sio kweli kwamba huku kuna kujitolea. Haipo.
Mimi leo wananituhumu eti nasema wamachinga ni wadogo zangu. Guys, tulikuwa tunaonekana sisi ni hovyo, machinga wako juu wakati naingia madarakani. Lakini tumepenetrate taratibu tukaambia kabla ya lolote serikalini kufanya, sisi ni wakubwa, hawa ni wadogo. Hawa ni wadogo zetu. Hawawezi kuwa jeuri hata kama wana vitambi. Sisi ni kaka zao.
Kwa hayo ambao umeyazungumza, kwenye ile request ambayo mtu mfanyabiashara ameandika, huyu afisa wa TRA anaruhusiwa kutoa taarifa nini amekitumia katika kukalculate, nini amekitumia katika kukokotoa, na wewe unaruhusiwa kutoa hoja kwamba hichi ulichokokotoa si sawa. Sio kwamba majadiliano kisheria hayaruhusiwi, yanaruhusiwa. Na jambo lote la forodha nipigie simu muda wote, hata kama ni usiku wa manane, kwa sababu lengo tutashirikiana pamoja jumuiya ya wafanyabiashara bila kujali muda wangu, ili tuweze kuvuka, na nitashirikiana na mwenyekiti na viongozi wote watakaokuwa wamechaguliwa. Na jambo lote la kisera niite, tutazungumza katika sera na tutazungumza kwa mujibu wa katiba.
Mimi bwana nitaenda kudili na SACCOS nikiwa mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo. Nitadili na SACCOS kivipi? Wenzetu wa machinga na SACCOS. Na wale wako mitaani tu. Hawana vizimba, hawana maduka kama sisi. Hii SACCOS nitapunguza ada kwanza. Ada itakuwa ni shilingi 8,000 kwa mwezi. Ili maduka yote Kariakoo, Lumumba, sio wote tuingie sehemu moja. Tukishaingia sehemu moja, Kariakoo kuna maduka zaidi ya 30,000. Ukipiga 8,000 mara 30 unazungumzia zaidi ya milioni 200. Hizi milioni 200 ndani ya miezi 10 tuna bii kadhaa. Bii kadhaa wanatengeneza SACCOS na watu wanapata kukopa huko ndani.
Kwa kuwa ninafanya biashara Kariakoo na nimekuwa nikishiriki midahalo na michakato mbalimbali ya kutetea changamoto za wafanyabiashara Kariakoo na Tanzania, nimeona kuna ombwe kwenye uongozi uliopita, kuna vitu ambavyo havijasukumwa sawa sawa. Kwa nimewiwa kuona kwamba na mimi niingie nikishirikiana na wenzangu tuchakate pamoja changamoto za wafanyabiashara tuzipeleke kunakohusika, kwa sababu uwezo ninao wa kufanya hivyo, kwa kuwa nimeshafanya tayari. Nimeshiriki kwenye tume ya waziri mkuu kama technical team, nilikuwa na Mheshimiwa Maxi, na ni kati ya wafanyabiashara pekee walioshiriki kuchakata na kuandika changamoto za wafanyabiashara Tanzania.
Moja ya kazi kubwa ya pale Kariakoo sio tena kuahidi, na mimi sitaingia kwa kudanganya watu kwamba ninakwenda kuondoa machinga au ninakwenda kufanya nini. Mimi ninaingia kwenda kuwaongoza wafanyabiashara na sintachukua jambo langu binafsi kulipeleka kwenye taasisi yoyote ya serikali. Nitapeleka yale yanayotokana na wafanyabiashara. Kama tuna tatizo na mkuu wa mkoa, nitamuomba afike awasikie wafanyabiashara wanasema nini, na nitamuomba awape majibu. Pale ambapo patahitajika mimi kuwa mstari wa mbele, kama ni ile risasi ya kwanza, ndo maana ya uongozi natakiwa ikupige wewe. Mimi sitafanya kazi kwa kusema oh, tunatakiwa tubembeleze, tunatakiwa. Mimi nitafanya kwa mujibu wa sheria. Kama leseni yetu inasema tupewe nafasi nzuri ya kufanya kazi, tunakwenda kuwaambia wale wenye mamlaka, sheria yetu inasema hivi na wana wajibu wa kuzingatia sheria.